Macho. Kuko mwenye kuna kazi ya kubeba mzigo uliye ikamate userie, anaizarau tu. Hii nayo ni kazi gani? Kazi yenyewe kinakomalisha watoto. Bwana asifiwe. Kazi yenyewe kinakomalisha watoto. Oh. Mungu atusaidie. Mungu anabadilishaka kwa wakati wake. Amen, amen. Sie tulikomalia kugikwa ya bamaso. Bwana asifiwe. Sasa uone Mungu anatosha mtu kule kugikwa kule yule, kisha anamsimamisha kwa hii madhabahu. Haiko Mungu ule unaweza kumpinga. Unaona chakula ya maso midi. Haleluya, haleluya. Chakula ya maso midi ni mahole. Mwenye alikuwa atakuwa kiongozi wa familia, mwenye atakuwa na sehemu mara mbili.
Mahole ile hayajaa inakuwaga huku chini.
Usikie sasa vile wanamwambia, jua amefanya nini?
Amezarau.
Huku na dharau Kristo yako leo, kesho utakutafuta utaupata tena.
Ya manono ya nchi yatakuwa makao yako, na ya umande wa mbingu toka juu.
Yako na hii uchuruzi sitaenda hako tena. Kwenyewe unachoka, mwenzako alienda, unasikia alipata. Haleluya, haleluya. Mwache kudharau, mwache michoko michoko yenye haina sababu. Wenzako bako wanaramukia milele kule Kahembe, wanarangula tomate na mboga, wewe unasema na nilikuwa hapo jana na sikupata kitu, unachoka. Mwenzako tena anasema hata nilikosa leo, mimi narudi hapo tena. Anafanya nini? Anapata. Na sasa taanza kuuza hii mafuta ya kujipakara, unaona alishavara kitenge na unaanza kusema nani mwenyewe anaweza kunipatia mrongeni mfanye hivi? Unaanza wako wanaitosha nje. Hapana. Mungu atusaidie. Wache ni michoko michoko yenye haina maana. Unaona babiana wako pale vile, anapiga ngoma ngoma kitari pa pa pa. Sana mimi nachoka na hii. Ida ile kwanza wengine wanalipiwaga, mimi silipiwaga. Unachoka. Sasa tulikuwa tunaabudu, tunasifu, niliona malaika mmoja alikuwa hapa. Bwana sifiwe. Sio kama na nyinyi mliona. Niko naomba ni sasa wewe choka, kesho wewe atakugomboa. Kwa ile uimbaji. Mungu atusaidie. Soma ya mwisho tumalize kusudi tuombe Mungu. Kila mtu aende mshughuli zake.
Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 27 mstari ya 38 inasema hivi. Esau akamwambia baba yake,
Esau akamwambia baba yake, sikia,
una baraka moja tu baba yangu,
uko na baraka moja tu.
unibariki hata mimi vile vile, e baba yangu. Esau akapaza sauti akalia. Amen.
Amen. Ongeza kwa kingine.
Isaka baba yake akajibu akamwambia, tazama, ya manono ya nchi yatakuwa makao yako, na ya umande wa mbingu toka juu.
Sikia, sikia, mwenye alikuwa na baraka, mwenye alikuwa atakuwa kiongozi wa familia, mwenye atakuwa na sehemu mara mbili. Usikie sasa vile wanamwambia, jua amefanya nini?
Amezarau.
Huku na dharau Kristo yako leo, kesho utakutafuta utaupata tena.
Ya manono ya nchi yatakuwa makao yako, na ya umande wa mbingu toka juu, na utaishi kwa upanga wako, na utatumikia ndugu yako.
Yako.
Na itakuwa wakati utakapojifungua utavunja kongwa yake toka shingo yako. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Mwenye alikuwa na baraka lakini ameidharau. Sasa wanamwambia juu umelia, alimwambia baba, uko tuna baraka moja tu.
Sina mie unibariki. Mtu anazarawaga kitu chenye iko nacho, sa ungali nacho. Acha tu kikutoke mu mikono, utakitafuta kwa jasho. Bwana asifiwe. Huko watu wenye wako wanaingia mupepo. Unaona alikuwa hapa anaujisha. Bwana asifiwe. Asema mina sogea. Anakula mo kwanza 200. Anafanya tena turu nyingine pale. Anasema inakuwa nguvu, maisha inakuwa. Anaujisha. Ataenda kufika Ndosho hana tena parsele. Atatafuta parsele mpaka atatoka. Neema haiko yake mara mbili. Esau alicheza na baraka. Itanifaria nini? Ese mlisoma ile fasi. Mlisikia? Ye peke alisema kukinywa yake. Asema eske kuzaliwa ya kwanza itanifaria nini na mimi nataka kufa. Wewe nipatie tu mchuzi. Na huko unamwambia shetani sogea hapa. Na shetani hatupendaki. Vyenye naona huku na unaangalia angalia sana ndio vyenye nakuletea. Gusa. Alimwambiaga Eva hivi, aseme nakwambia ukakula tu itunda hautafanya nini? Hautakufa. Kuliko kufa utakuwa na akili sawa sawa Mungu. Si kawaida ya mwanadamu ni kuona vyenye hana jana onaga ndio vya mzuri. Hivi huko humu mwa kanisa huku naona kale kabashe kakule nje ndio kama kuliko hii kanisa. Si wako wanatoka humu basi wanaenda kule kumabashe. Hamuko mnawaona? Na naona kule ndio kuko Mungu. Mungu atusamehe na Mungu atuwezeshe. Bwana asifiwe. Na atupe pia ufunuo na utambuzi. Haleluya, haleluya. Mungu. Amen. Aseme mwenye iko na ruru hajuage kama iko nayo. Na ile baraka yenyewe uko nayo unaiona bure bure. Ile basi yako ya makara huko unaichukia na kumbe kuko na mwenye alishaikosa. Si utakuwa na shinda pale. Bwana tubariki. Na bariki neno lake. Amen. Fanya hange mkenye uko nacho. Kuko mwenye kuna kazi ya kubeba mzigo uliye ikamate userie, anaizarau tu. Hii nayo ni kazi gani? Kazi yenyewe inakomalisha watoto. Bwana asifiwe. Kazi yenyewe inakomalisha watoto. Oh. Mungu atusaidie. Mungu anabadilishaka kwa wakati wake. Amen, amen. Sie tulikomalia kugikwa ya bamaso. Bwana asifiwe. Sasa uone Mungu anatosha mtu kule kugikwa kule yule, kisha anamsimamisha kwa hii madhabahu. Haiko Mungu ule. Unaweza kumpinga. Unaona chakula ya maso midi. Haleluya, haleluya. Chakula ya maso midi ni mahore. Mahore ile ya inakuwaga huku chini rushe rushe. Ile yenyewe inatokaga Masisi. Mwenye alipata kimoya pale tu zero. Mungu anatosha mtu kule kumahore, anaanza kula ku hata wewe peke. Kisha uzarau ile kitu. Nakwambia kuko mama munene anaikara pale vile. Nakwambia sehemu kamtosha umu mubuani. Iko sale hakufika. Omwe mkatale shingo. Bwana asifiwe. Mungu atubariki. Msimame tuombe. Kila mtu yuko na ushuhuda yake. Na uko na kwenye Mungu alikutoshaka. Sasa Wanasema sema, oh, ule naye iko anajenga. Mimi unawaza nimejenga leo? Haiko leo. Ika najenga, iko naomba faranga za kujengesha na ndio zenye iko anajenga hapo. Hapana. Ile ni mawazo yako na masemi yako. Unawaza mimi ningejenga mwezi kama vitu vinafika hapa? Niambie kama nishakuwa na tungu yako. Sasa rafiki yangu alishanipima. Alishanishinda hayo. Lakini acha tupate basi. Biblia inasema hivi, aseme apandaye kwa machozi atavuna kwa shangwe. Leo na shukurani yenyewe mko mnapitisha, mnawaza tuko tunaikula jua na jua zenyewe zinapita hapa zote ni sisi ndio tunakula. Hapana. Hapa tuko na nefu mili kombie. Nefu mili kombie katia mu mafuraha zenyewe tuko tunatoa hapa. Na tutoe na mwaka na mwezi kuzifikia. Tuombe. Tuombe Mungu. Hii hali ya mchoko, hii njala yenyewe tuko tunapitia leo isitufanye sawa vile Esau, ikusukume udharau baraka yako ya kesho. Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wetu wa baraka na neema kubwa. Asante sababu wewe peke ni Mungu wa neema, usiyeshindwa ni wewe, mfalme wetu na Mungu wetu. Ubarikiwe na uishi milele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa neema yako Baba, ambaye pia unaweza. Ninajua mimi ni kuomba na wewe peke kubariki na kutenda. Sababu ya mchoko watu wamedharau baraka zao. Sababu ya mchoko watu wamedharau utumishi, watu wamedharau Kristo. Lakini asante kwa sababu sisi ni wazaliwa wako wa kwanza. Tulikuwa tumesahauliwa, lakini ukakubali kujitoa ili utuzae. Na leo tuko waliti pamoja na wewe. Na ninaamini yule ambaye atatembea anaondoa mchoko ndani yake, anaondoa madharau ndani yake, anashikamana na upendo wako sawa na vile waimbaji walituimbia. Seme zamani watu walikuwa na upendo, lakini sababu ya kuchoka watu wameipoteza upendo. Zamani watu walikuwa wanasikilizana, lakini sababu ya mchoko leo watu wameshindwa ile kitu. Tuumbie moyo mpya, tusidharau neno lako, tusidharau uwepo wako ndani yetu, na tutembee sawasawa na neema yako. Tusilie sawa vile Esau alilia, aseme alilia na akatafuta fasi ya kutubu akakosa. Na leo watu wako wanacheza na neema, lakini kesho watatafuta kutubu watakosa. Utujalie neema Baba, tembea na woga wako kwa jina la Yesu, amen. Bwana tusamehe. Amen.